Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 25, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa katika uwanja wa ccmkirumba wakiwaalika bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa klabu hizi zimekutana mara moja tu katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, na klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mchezo uliochezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa katika raundi ya mzunguko wa kwanza. Sasa kuelekea katika mechi ya pili ambayo ni ya marudiano ya mzunguko wa pili ukiwa ni mzunguko wa 25, klabu ya soka ya Simba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wanakamata nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Yanga mwenye pointi 63. Simba amecheza michezo 24, ameshinda michezo 14, Simba amedraw michezo 8 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 32 naye kuruhusu mabao 11. Simba ana pointi 50 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini Simba anakwenda kumenyana na Geita Gold inayokamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Geita Gold wamecheza michezo 24, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo 8. Geita Gold amefunga mabao 24 naye kuruhusu mabao 23. Goal difference ni bao 1. Geita Gold ana pointi 34 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC katika michezo 24 ambayo wamecheza. Kwa hiyo tofauti ya alama 50 za Simba na za Geita Gold 34 ni tofauti 16. Simba yuko juu ya tofauti pointi 16 dhidi ya Geita Gold mwenye pointi 34. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, basi hebu like video hii kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi ili aendelee kupunguza gepu na kumkutia Yanga mwenye pointi 63 ambaye amecheza michezo 25. Nenda eneo la comment ka comment. Sasa yes, kupitia kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Pablo Franco Martini akishauriana na kocha msaidizi Suleimani Matola, basi wameweza kutangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kama kawaida, golini atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ameweza kupewa dhamana tena ya kuitetea klabu ya soka ya Simba dhidi ya Geita Gold. Na kama kawaida kocha atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Pablo Franco Martini anaopenda sana kutumia. Sasa kama kawaida, fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, na namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango, na namba 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Bakavarane. Huo ndio ukuta wa Simba dhidi ya Geita Gold, ambapo ukuta huu utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Aishi Manula na kuhakikisha navu zake haziguswi. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu wa klabu ya soka ya Simba, yani double pivot, kama kawaida nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté atakwenda kusimama nambari 6, huku namba 8 wake atakwenda kuanza Mzamiru Yasin Selemba. Nao ndio viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba ambao watakuwa na kazi kubwa ya kupush mashambulizi na kuzuia mashambulizi. Lakini kwa viungo watatu wa juu washambuliaji na kiungo mchezeshaji, basi nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Ari Kamucha Chabwalia. Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchezo mizuri ya Simba, ni mchezaji ambaye anatoa pasi nyingi za magoli. Lakini kwa upande wa nambari 11 ni Dennis Kibu, nao ndio viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba, ambapo viungo hao watakuwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba na usi mwingine ni fantastic captain, team captain John Raphael Bocco Atakwenda kusimama nambari 9 katika kikosi cha Simba, na hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya kikosi cha Geita Gold. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.